Neno lako, niliponya wagonjwa.
Amena. Mm.
Aye, sasa ndio nataka niambia nirudi nitoke. Hata waambia dhahiri sikukujua, nenda.
Mm.
Sasa ninajiuliza ninapoangalia kwenye televizio watu wanaanguka, wengine wanashuhudia, nabii fulani aliniombea nikapona, aliniombea nikapata pesa, aliniombea nikapata mtoto, aliniombea nikapata hiki, nikapata nyumba, nikapata gari. Lakini ile siku baambie ule nabii sikujui. Sababu ya nini? Sisi wanadamu tunaangalia mwili wa mtu, lakini matendo yake anayoyafanya, kama vile neno la Mungu linasema hapa kwa vesi ya 4, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Mm.
Simama kwa zamu yako, bakia na kazi yako ya Mungu ndani yako, ukitarajia na kujua ya kwamba ninatumika sababu siku moja niingie katika uzima wa milele. Na wengine wanatumika hivyo kwa kutajirika
Amena. Mm.
na kwa ajili ya tumbo zao. Utakutana ako na wale waamini maelfu na maelfu, na wengine leo wanajipiga kifua, akishapata kitu anafikiri yule mwenye hana kitu ndani ya kanisa hana maombi ndani yake na hana uaminifu ndani yake.
Mm. Mm.
Ni Mungu ndiye anapima. Mungu ndiye anajua mwanadamu, anajua huyu nikimpatia hiki kitu ataacha kuniabudu na ataangamia milele. Anamwacha vile anamwachia maisha, anamwongezea siku za kuishi mpaka miaka yake ya kutoka katika dunia inatimilika. Watu wote hawawezi kuwa matajiri.
Mm.
Watu wote hawawezi kuwa na nyumba za kifahari. Watu wote hawawezi kuwa mapresidenti. Kuna ngazi za watu.
Mm.
Kuko mapresida na mavice president na chini ya mapresida na nini na nini mpaka ule mtu wa mwisho. Ndiyo maana kila mmoja asimame kwa zamu. Yule atakayekata maneno kesi za watu ni mmoja tu, ni Mungu.
Mm. Amena.
Lakini ujue ya kwamba utasimama na mimi nitasimama mbele za Mungu, na kila mtu na furushi lake mwenyewe.
Mm.
Kama ulikuwa na mafurushi yako 10 ya kutenda mema, kama ulikuwa na 10 ya kutenda mabaya, utalipwa sawasawa na vile ulivyotumika.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ujanja ujanja, aseme nitafanya ujanja.
Mm.
Kwa Mungu hakukuwake ujanja.
Mm.
Aliyeziumba mbingu na nchi, anayetazama ndani ya vilindi vya maji, utafanya ujanja wa namna gani?
Mm.
Anajua ndani ya moyo wako siri ambayo unawaza ndani ya moyo kabla haujaitamka, alisha kuijua.
Mm. Amena.
Sasa unaweza kufanya ujanja namna gani?
Mm.
Nitafanya ujanja namna gani? Nitajificha wapi?
Mm.
Pumzi yake kwanza yenye niko nasema nayo ni sehemu ya umungu wake, nitamficha nini?
Mm.
Alipulizia ndani ya mwanadamu pumzi yake, nitaficha Mungu nini? Na ndiyo maana Paulo anaambia Wagalatia aseme mtu ajisifu juu ya kazi yake mwenyewe, na lakini mjue ya kwamba hii yote yenyewe mko mnafanya, mimi ninawashauri mapema, mutende kazi ya Mungu kwa uaminifu, mchukuliane mizigo na ninyi kwa ninyi.
Amena. Nyinyi kwa nyinyi. Mm.
Yaani mwenzenu mmoja akigazirika au akipata shida, mumchukulie.
Mm.
Walio na nguvu wachukue walio wadhaifu.
Mm.
Lakini sasa inakuwa kuzomeana siku ya leo. Wapagani sasa wako wanasema namna gani? Kama haujaona siri na kama haujaona jinsi shetani anapiga bombe, wewe ndio angalia nchi ya Tanzania. Ile ndio utaangalia jinsi shetani anapiga bombe mkanisa.
Mm.
Kanisa la Tanzania shetani alipiga bombe na watu wanaendelea kujipiga kifua, wanajipiga kifua, lakini shetani alipiga bombe. Makanisa zinafungwa na wale Wakristo wamoja wanapatia yule aliyefunga makanisa sheria.
Mm.
Sasa mbingu ya nani tunaenda? Mungu atusamehe. Neno hili ndogo libaki kwenu na kwangu.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen, amen, amen.